Usikanyange madhabahu. Karibia hapa tu. Usikanyange madhabahu. Angalia hapa. Usikanyange madhabahu. Usikanyange madhabahu. Nyosha hapa. Uko tayari? Uko tayari? Haya, twende mara ya kwanza. Tulia, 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 tulia. Mara ya pili. Mara ya tatu. Twende, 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 twende.
Haleluya, haleluya, haleluya. We mlokole yoyote unayenisikia, popote ulipo, unaposikia sauti hii, yaani wewe ambaye unategemea uombewe, sijui roho ya kibali, roho ya kufanikiwa, uombewe mafanikio, yaani wewe ni chizi na ni taira. Yoyote unahitaji mafuta, unahitaji chumvi, unahitaji uombewe roho ya kibali, wewe ni chizi. Maandiko mbona tukisoma yako wazi kabisa. Biblia iko wazi kabisa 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 kwamba wewe ukitenda kibali, ukitenda vema si utapata kibali? Ukitenda mema si utapata kibali? Wewe unahitaji uombewe. Ulokole wa sasa hauna tofauti na bangi. Kweli ya Mungu imepotea. Kilichobaki ni utabarikiwa, utapata magari, majumba, mafedha. Hapana, hapana, hapana. Tenda mema utapata kibali. Biblia ina ukweli kuliko ukweli wowote unaojua. Kasome Mwanzo 4 pale. Maandiko yanasema ukitenda mema si utapata kibali? Wewe unataka kuombewa roho ya kibali. Huo ulokole ulionao ni bangi, ni pombe kama pombe zingine, ni uchizi kama machizi mengi wengine. Mlokole, geuka, jitathmini na kuangalia na kutafuta wokovu wa kweli ambao Mungu aliutarajia kwako. Naamini popote ulipo unajua kwamba maandiko ya Biblia yana ukweli kuliko ukweli wowote unaojua. Hivyo Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana sana sana. Usipoteze muda kanisani. Usipoteze muda. Pasiwe ni mahali tu pa kuonekana umeokoka. Hapana, hapana, hapana. Ishi kwa lengo na makusudi ambayo Mungu amekuokoa kwayo. Mlokole, geuka, geuka, geuka. Amen.